Kajitahidi kwa sababu Azam umeona wenyewe jinsi walivyokuwa wanacheza. Umeona ndio tofauti wa timu kubwa na timu ambayo inatafuta kuwa ukubwa. Azam bado itakuwa timu ndogo.
Wengine tunaanza usiku.
Wewe unashindwaga kumpiga lakini anakusumbua kila siku Azam.
Azam kweli tunashindwa kumfunga, anatusumbua, lakini msimu huu tunapiga mechi zote mbili. Azam tunamuua. Umeona? Najua Azam anavyocheza na Simba tofauti na anavyocheza na Yanga, lakini msimu huu Azam tunampiga zote mbili.
Bado game moja ukutane na mtani kiwango kile uogopi?
Blaza, tarehe 11, tarehe 5 mwezi wa 11 saa 11 jioni. Baada ya mechi itafute. Tunachinja.
Aziz Ki anaweka tatu. Unaizungumzaje performance ya Aziz?
Najua Aziz Ki ana, yani hamna mtu ambaye ana doubt. Aziz Ki ana kipaji, mpira anajua, anacheza mpira, ajitahidi. Yeah.
Akija unyamani nani pale anapungua Aziz acheze?
Sasa tatizo unavyoongelea unyamani, kuna watu wengi wenye kiwango kama cha Aziz Ki. Umeona? Yaani pale unyamani wako wengi wenye kiwango kama cha Aziz Ki.
Pale Aziz acheze pale?
Wapi?
Pale.
Namba 10.
Unyamani eh.
Mwamba Lusaka. Blaza, next level ile. Sure nakwambia. Sio atuongelee ile sijui kwa sababu mpinzani wangu Aziz Ki sijui kwa timu pinzani, lakini unavyoongelea Mwamba Lusaka namba 10. Tanzania tuna miaka zaidi ya 10 hatujampata namba 10 kama Chota Chama. Yaani ukweli uko hivyo. Unaona? Aziz Ki anajua mpira, lakini kwa Chama level nyingine blaza. Yeah.
Safi, jina nani?
Mimi naitwa Kibandiko maarufu.